Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu wa 2021 majira ya saa 1 za asubuhi huko katika kijiji cha Langoni A kilichopo kata ya Mnazi wilaya ya Lushoto ulikutwa mwili wa mwanamke mmoja ambaye kadiwa kuwa na umri wa miaka 32 ukiwa una majeraha ya kupigwa na kitu kizito upande wa sikio la kushoto. Katika uchunguzi wa awali imebainika kwamba marehemu alikuwa akiishi na mumewe katika kijiji hicho hicho ambacho baadaye walikuja wakahitilafiana kwa maana ugomvi wa kifamilia, na hivyo marehemu akaamua kurudi kwao pamoja na watoto wake, chanzo kikiwa ni ulevi wa mume wake ambaye anakuwa analewa na kupelekea ugomvi wa mara kwa mara. Lakini pia hata baada ya kurudi kule, ndugu wa marehemu hawakuwa tayari aendelee kuja pale nyumbani, kwa sababu pale aliporudi palikuwa ni kwenye mji wa familia. Kitendo kile hakikumfurahisha mtuhumiwa, na akaja na wazo la kwamba labda ngoja tukose wote, kwa sababu hata alipomshawishi mke wake warudi kule walikokuwa wanaishi mwanzo, mke akakataa. Kufuatia hali hiyo, mme jana nyakati za saa 1 alikuja pale kashiriki chakula cha jioni pamoja na watoto, familia nzima ikaenda kulala. Lakini ilipofika asubuhi ikabainika kwamba yule mama amefariki dunia na mwanaume hayupo. Hata hivyo, baada ya taarifa hizi kufika polisi na uchunguzi wa mwili wa marehemu kufanywa, jitihada za kumtafuta mshtakiwa zilianza, na majira ya saa 9 kamili amekamatwa katika kijiji kimoja kilichopo wilayani Same akiwa anatoroka. Taratibu zitafanyika na hatimaye atafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayomkabili kuhusiana na mauaji haya. Rai yangu kwa Wanatanga, tuepuke kujichukulia sheria mkononi. Hiki kilichofanywa na mwenzetu si kitu sahihi, kwa sababu sasa anajiandaa kukabiliana na mkono wa sheria.